Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na ziada za kheri kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea pale ambapo tulisimamia jana katika kitabu Al-Buyu', na tupo katika masharti ya biashara yanayofaa na yale yasiyofaa. Hadithi ya leo ni hadithi ya 688 kwa mujibu wa chapa yangu. Wa an Tawus an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Tawus kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, na Allah waridhia wawili hao. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la talaqu rukban. Kuna baadhi kumeandikwa hivyo baadhi ya maeneo, lakini kuna baadhi ya chapa zimeandikwa la talaqau, na hiyo ndio sahihi, la talaqau, la talaqau arrukban, msipokee misafara ya wafanyabiashara wale wanaotoka vijijini, wale ikawa wanakuja kuuza mjini, nyinyi mkawapokea njiani, lengo muwapige bei ambayo ipo chini kinyume na ile ya mjini. Ndio maksudi ya hadithi. Anasema Sheikh, humul ladhina yajlibuna at-ta'ama ila al-balad wan-nahyu an dhalika lisiyanatihim anil khadi'ati li'adami ma'rifatihim as-si'r, ni wale ambao wao huchukua chakula kuleta katika mji, na katazo juu ya hilo ni kwa sababu ya kule kuwahifadhi wao na kuwachunga wao kutokamana na hadaa, kwa kule kutokujua kwao bidhaa, si hawajui wageni wao na mengineyo. Wala yabiu hadiru libadi, na wala sijaka uza wa mjini kumuuzia wapi? Wa kijijini. Wa mjini kumuuzia wa kijijini, yani wewe wa mjini wewe usichukue bidhaa kama dalali au kama mtu ambaye ni mdhamini wa mtu wa kijijini, kwa sababu yeye hajui bei, wewe utamtapeli, hajui bei. Mfano yeye nazi kwa huko zauzwa 200, lakini hapo ya chuma tu wapewa 200 nazi hapo kwa, lakini huko pengine uzwa 1000 mjini. Wewe ukimpokea kwa ule ukontawa wako utampigia cha juu. Imekatazwa mpaka wao wafike mjini pale, wakishajua bei, akikupa niuzie, sikashajua bei, unaweza kumuuzia. Lakini kama ukampokea njiani huko sio sawa. Mama Mtume akasema la talaqau rukban, la talaqau rukban. Qultu li Ibn Abbas ma qawluhu wala yabi'u hadirun libadin, nilisema kumwambia Abdullah ibn Abbas, hii ni kauli ya Tawus. Nilisema kumwambia Abdullah ibn Abbas ni ipi maana ya kauli yake aliposema kwamba ala sijakauza yule mjini kumuuzia wa kijijini hivi kama dalali. Qala la yakunu lahu simsaran, maana yake Abdullah ibn Abbas alisema asiwe ni dalali wake, kwa maana mtu wa mjini asiwe dalali wa bidhaa ama biashara ya mtu wa kijijini. Sio kama mtu wa kijijini akija kwako anataka anunue kitu usimuuzie, sio maana hiyo, la, bali usiwe nini, usiwe dalali wake. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil Bukhari. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la talaqaw al-jalab faman tuluqiya fashturiya minhu fa idha ata sayyiduhu as-suq fahuwa bil khiyar. Nasema kutoka kwa Abu Hurairah, Allah amridhie, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam la talaqaul jalab, Na hii ina maana vile vile arrukban, aljalab ina maana arrukban vile vile, ile misafara ya kibiashara ambayo inatoka zake vijijini kuja mjini. Faman tuluqiya fashuriya minhu, yule ambaye atapokelewa sasa pakanunuliwa kitu kutoka kwake yeye, yeye kapokelewa toka zake kijijini huko akaja zake njiani akutana na mtu akamwambia niuzie bidhaa yote hii. Sasa yeye akauziwa huyo mtu wa mjini na wa kijijini, lakini njiani kabla ya kufika sokoni. Fa idha ata sayyiduhu suqa, atakapoliendea ule mwenye hicho kitu, mwenye hiyo bidhaa, atakapoenda wapi? Sokoni. Fahuwa bil khiyari, atakuwa yeye yupo katika khiyari baina ya kwamba haya sawa, haya tubakishe tu bidhaa, chukua wewe au nirudishie bidhaa yangu. Waja kukuta kabisa mfano mtu kutoka na ng'ombe wako vijijini huko, kila ng'ombe akakupa 20,000. 20,000 ng'ombe. Ukifika mjini ukajua kumbe ng'ombe sio 20,000, upo katika khiari wewe. Ima kupitisha biashara kwamba sawa, au kusema hapana bwana, umeniibia sitaki, chukua pesa yako lete ng'ombe wangu. Khiari unayo hapo. Na ndio maana Ibn Uthaymeen akasema yadullu alhadithu ala himayati huquqi nnas, hadithi yajulisha juu ya kule kuzihami haki za watu. Liannana dhakarna, kwa sababu sisi tumetaja anna alillata fi nahyi an talaqi aljalab huwa daf'u ad-darari alhasil ala albai' wa ala ahli albalad. Sema kwa sababu sisi tumetaja ile illa na sababu ya kule kupokea misafara kwenye katazo lake kwenye hilo ni kule kuondosha madhara ambayo hupatikana kwa ule mtu ambaye yeye ni muuzaji, wa ala ahli albaladi, na kwa wale watu wa nini, watu wa mji. Watalaqi huwa ma kana qabla usuli aljalabi ila suqi walau min dakhili almadina, na kupokea msafara wa kibiashara ni kule kupokea wale wanaokuja na bidhaa zao wale katika misafara ya kibiashara kabla ya kufika kwa katika soko, hata kama ni ndani ya ule mji. Mfano mtu kashafika zake Msakangoto alitaka Ngamiani, na atokea zake wapi? Mfano atokea Horohoro, kafika Msakangoto alitaka Ngamiani, tayari Msakangoto ni Tanga mjini, Horohoro kule sio Tanga mjini, mipakani tena kwa baina ya Kenya na Tanzania. Ukitazama akifika zake hapa hajafika mjini tayari, lakini katika mji tayari. Ukipokea wewe hapa, ukipokea huo mzigo aliokuwa nao, kwa sababu wajua bei ya mjini, ukampiga cha juu kwa lugha za kisasa, ukampiga cha juu, umemdhulumu wewe huyu. Hata kama umemdhulumu, madhara anayapata yeye anayeuza na wale watu wa mji, kwa sababu ile bidhaa haitofika kule kwa wao kwa bei iliyokuwa ni ya wepesi kwa munasaba huyu anayetoa vijijini. Wewe wajua bei ukifika kule utafanya kuteka bei ya juu, kwa sababu si wajua wewe. Lakini akienda yeye pale, pengine nazi 1000, nadhani ndio bei ya kawaida siku hizi 1000, 1000 mfano. Wewe ukazipokea nazi kutoka ukamwambia nazi bwana nitanunua kwake huko auza 100, nazi 100 mfano. Wewe ukimpa 500 sio umempa sana huyo. 500 atakuuzia. Lakini laiti ingelikwenda yeye mjini huyu, manufaa ingelipatikana kwa watu wa mji kiujumla, na asingelipata hasara kwamba eti kutoka kwenye 1000 mpaka 500 ile pesa ikagaiwa sawa sawa, la, singelifikia hivyo. Kwa hiyo apata madhara yeye na wale watu wa mji pia hupata madhara, kiasi ambacho manufaa yaja kwako wewe tu kwa utapeli. Yale manufaa yatakuja kwako wewe tu uliyepokea msafara huo wa biashara kwa utapeli wako. Kwa hilo jambo sio la nini, sio la sawa. Kwa akishagundua hilo, mtu akifika mjini kule kwenye soko yupo kwenye khiari, mabiashara ipitisha au ivunje katika khiari. Baba umenipiga sana bwana, huni aibu. Hebu chukua nini, chukua mzigo wako, chukua pesa yako na mimi mzigo wangu niuze mwenyewe hivyo. Rawahu Muslimun. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira Allah mridhie, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallam an yabia hadiru libadin, kule kuuza mtu wa mjini kumuuzia wa kijijini, kwa maana kuwa dalali wake. Na udalali sio kwamba haufai, unafaa udalali, lakini huyu wa mjini hatakiwi kumkalia dalali wa kijijini mpaka ajue bei ya sokoni. Bei ya sokoni kadha, hapo sawa, hapo yeye si atajua.
Hivyo na mingineyo. Wala tanajashu, na wala msipandishiane bei. Na hii ni ile kama tulivyoelezea jana, ile anajash ile imetajwa sana kwamba mtu pengine wauza kitu 10,000, yeye hakitaki hicho kitu, na akaona mwenzake ashasema kwamba mimi nitakugaia 8,000, huyo mwenzake anapatana naye ana nia ya kununua, nitakupa 8,000, nitakupa 8,000, wewe ukaja pale, mimi nakupa 11,000, alafu huna nia ya nini ya kununua. Lengo lako huyu anayetaka hichi kitu apande zaidi ya hapo, apande zaidi ya hapo. Akishapanda zaidi ya hapo, ile bidhaa kajidhuru kwenye upande wa gharama, na ile bidhaa huitaki wewe. Kwa sio sawa, sio sawa. Na pia hivi hivi wapo waliosema maana ya hii anajash ni ile kile kitendo cha kutokea kuwa nauza 5,000 hii, mimi nitakuuzia 4,000. Hapo baadhi ya watu wamesema kwamba hii ingia kwenye anajash nayo. Kwa sababu gani? Yule mpaka atengane na yule ambaye kashamuendea. Na katika mifano ambayo ni katika taraif na mambo ya ajabu sana, wakati natoka kwenye ile ziara kule, kwenye ile daura kule, ilitokea tukio ambalo yani subhanallah, nilipata mshangao sana kwa munasaba wa watu wengi walivyo. Tumetoka kwenye ile ziara, ile daura tulivyoenda Pemba kule, tupo mkoani, sehemu ya kupanda boti ya mameli pale. Wakati wa kutafutia baadhi ya watu vijizawadi zawadi vile, kuna mama, kuna mzazi, kuna wengine, kuna marafiki vile, kuna mwalimu hivyo. Nikafika sehemu ambayo nilimkuta mama. Nilimkuta mama kwenye upande wa pembeni. Ile sehemu ambayo nimeenda mimi kununua vitu mama hakuwepo. Pembeni yupo mama. Lakini ilionyesha kana kwamba ile sehemu niliyokwenda mimi sio ya yule mama, ni nyingine. Hapo pembeni hapo ile mama nilivyoanza kuita tu wenyewe huku kulikuwa na zile halua, sijui masala mengine, sijui mabungo yale, mitosi zile na mengine katika vile vyakula ambavyo hupendwa sana kuliwa Zanzibar vile. Sasa basi nilivyo mkoani hapo tayari siku nakuja huku nishamaliza harakati ya daura kule. Tunakaa yani wakati mimi naitaita pale, naitaita naitaita, yule mama akaja. Alipokuja akasema kwamba hii sehemu sio ya kwangu, lakini sisi tunauziana. Kwa sema unataka nini? Kwa nikaongea ongea naye pale kwenye huyu mama, kishakuwa mtu mzima tena kidogo. Si sana lakini kishakuwa mtu mzima tena. Wakati tunapatana bei baadhi ya vitu pale na kumuuliza, nikaona vitu vingine mbele vizuri zaidi ya nilivyoona mwanzo. Lakini hivyo vizuri vya mbele havikuwepo huku. Kwa nikasema kwanza acha nichukue hivi hivi huku nitachukua tena nikirudi huku. Nikamwambia mama subiri kidogo nachukua vile vitu kwanza pale, kwa sababu nilihofia vile kuwa hapa havipo pale vikaisha. Nikasema ngoja niende pale. Naenda pale, narudi vile yule mwenye sehemu yake kasharudi tayari, yule mama naye yupo sehemu yake. Sasa mimi nikasema kwa sababu mama ndiye aliyekuja niende kwa nani? Kwa mama. Nikamfuata yule mama kule kwamba nikanunue yeye, wanaita vijana kumuungisha yeye. Na pia kule mama yule mwenye biashara hakuniona nilivyokuja, aliona yule mama tu. Yule mama akasema hivi, hapana, wewe hukuwa riziki yangu. Niambia subhanallah, nilishangaa, yani wewe hukuwa riziki yangu kwa sababu ulipokuja hukuja kwangu mubashara na uliniona, ulienda ile sehemu ambayo pale kuna mwenzangu, kwa hiyo unaenda kwa yule mwenzangu. Kwa kama ni riziki yangu itakuja, lakini sio kwa sababu wewe hukuazimia kwangu toka mwanzo wa kuja. Nisema hivi mama, hivyo kwa kawaida, yani kwa huku Swahili yani. Hivi mtu anaweza kusema kweli hivi yani. Kawaida kawaida hivi yani. Bali mwingine pale ulipokuja tu pale mwanzo kwa ule mwingine atakuita huku, njoo huku. Yaani wengine hivyo hata kwambia kama tunauziana, hii hatua tu kwamba tunauziana, basi hii ni alama ya uaminifu kwa mama. Ulinunua niliponunua kile baadaye nikaona si vizuri, yani nikaacha baadhi ya vitu. Kuna vitu nilikuwa sina nia ya kununua, nilikwenda kununua kwake yule mama kule. Wale wanaonyesha roho yani ya imani sana, tofauti na wengine sasa hivi. Ni roho zimekuwa za korosho za baadhi ya watu. Roho mbaya kama nini yani. Wengine wapo hivyo. Kwa hiyo mama alifanya tukio ambalo yani Allah amwafikishe. Mpaka naondoka nilimwambia mama, kwa heri bwana, tunaenda kupanda meli hivi. Yani ya subhanallah. Alikuwa na roho ya imani sana, Allah amhifadhi na amlinde. Wala yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi, na wala asiuze mtu kwenye biashara ya ndugu yake. Na ndio haya tuliyoongea haya masala ya mtu mimi nakuuzia bei fulani, yule naye biashara hiyo hiyo ambayo unapatana wewe na huyu akaja hapo hapo, mimi nitakuuzia hivi. Na wamejaa sana, wajiita machinga wa dunia hawa, wajikuta yani miamba sana.
Ile sio sawa. Jambo jingine pia, wala yakhtubu ala khitbati akhihi, na mtu pia asitoe posa kwenye posa ya mwenzake. Mwenzako ashapeleka posa, usipeleke wewe kwanza, tulia mpaka akataliwe, na akikubaliwa ndio basi usiende tena. Akipeleka mwenzako posa, na wanachuoni wanasema kwamba ili jambo laingia kwenye ile kanuni almashghulu la yushaghal, kama tutakavyokuja kuona hiyo Alhamisi inshallah kwenye baadhi ya kanuni, kwa sababu hii kaida pia ipo kwenye ile risala. Kwa yani kuna muadhamu ya watu kwamba tayari ashatoa posa mwenzake tunayeenda, na hii sio sawa. Akishatoa posa mtu, yani muda wa kuwa ile jambo limenyamaziwa, mfano kwa hiyo fulani katoa posa, lakini wazazi bado hawajatoa kauli ya kabuli kwa huyu mtu, amemkubali kumpelekea hilo jambo kwa la ndoa kwa mtoto au kutokulipeleka. Maana ukiachia mbali kukubali mtoto ambaye anaolewa, kuna kukubali wazazi pia. Kuna kukubali wazazi, naona nafasi na wao, kwa sababu pengine mtoto yeye hakujui wewe uovu wako, wazazi wanakujua, wakasema huyu bwana kwa uchawa wake hatumpi huyu mtoto wetu, atakwenda kumharibu kwa mbele mbele. Sasa wao wakati umewapelekea wao lile ombi mfano, au pengine kapelekewa binti lakini akasema hebu niacheni nifikirie, mfano wakati huu huyu jamaa kuatia dua kule jambo lake likubaliwe, mfano Allahumma ya rabbana atina fi dunya hasana, aomba khairi dunia na akhira. Wewe hutaki kupeleka posa yako pale, hutaki kupeleka posa yako mpaka aambiwe kwamba bwana kakataa. Ukishapata yakini kwamba kakataliwa, moja kwa moja wewe waruhusiwa kwenda kupeleka posa yako sasa. Lakini akikubaliwa pia usiende, mimbabi au la kutoka, sikashakubaliwa. Au kuna mwanamke anaona na wanaume wawili, hayupo huyo. Wala tasalu almar'atu talaqa ukhtiha, na wala asiombe mwanamke talaka ya ndugu yake au dada yake. Hii ni ile ya mawifi, mwache huyo, sio sawa, sio sawa. Na bali wengine wakafikia hatua jambo limekuwa baya sana. Hakuna watu ambao wanachangia kwa asilimia kubwa kuvunja ndoa za kaka zao kuliko ndugu wa mume. Ndugu wa mume wana shida sana yani. Mawifi wale wa mbea kweli kweli yani. Wanaharibu sana ndoa za watu. Yaani kuna baadhi ya vitu ukakuta kwamba eti pia ajenga ghera na kaka yake mtu. Ana wivu na kaka yake. Kila saa na yeye tu nyumbani haji tena siku hizi, atakakaa na yeye vipi sasa? Na yeye mahram yake hawezi kukuingilia. Vipi wewe sasa? Yaani kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinafisidi mujtama kwenye upande wa suluhu kama hivi. Lakini litakfa ma fi inaiha, ili amwage yale yaliyokuwa kwenye chombo chake. Yaani mwenzako, yani ukishampelekea nini, ukishampelekea moja kwa moja, ukishampelekea hali hii ya talaka hii, aachwe. Akiachwa kile alichokuwa kakihifadhi kwenye chombo kishamwagika tayari, kama nikitumbua kishaingia mchanga, kishamharibia tayari. Walimuslimin wala yasumu almuslimu ala saumi almuslimi, na imepokea na Muslim kwamba hadithi imekuja wala yasumu almuslimu ala saumi almuslimi, na wala asidhihirishe thamani ya bei kwa lengo la kuipandisha Muislamu kwenye thamani ya bei ya Muislamu mwenzake. Ndo yale, yani wewe hii ingia kwenye vitu viwili, lile la kwamba mtu amuuzia kitu alafu mwingine akatokea hapo hapo, mimi nitakuuzia bei fulani, bei fulani kabisa, chini ya ile ambayo kakutajia huyo mtu ambaye ushamuelekea, mnapatana 10,000 na kuuzia, mwingine nitakuuzia bwana mimi elfu ngapi bwana, 5,000. Sasa kibinadamu tu anaweza ukatoa 10,000 hivi hivi, najua kabisa inawezekana kutoa 5,000 tu kitu nje kikipata. Na pia mafuhumu hii ingia kwenye vile kwamba angalia bwana, kama mfano ni chombo hicho bwana, kibovu hicho, njoo hiki. Hizi ndio roho za watu. Ndio maana mama mimi alinichangaza sana mama, yani jambo ambalo ndio linalotakiwa kisheria, lakini kwa munasaba wa jamii ilivyokengeuka mpaka washangaa. Ndio ile baada ya Alislamu ghariban, kwa maana mpaka baadhi ya vile vitu vya dini vionekana vigeni kama hivi, mpaka washangaa sasa hivi jamii ilivyofikia mama sawa afanya hivi na kadhalika na mengineyo. Au pia vile vile kama tulivyotaja mwanzo vile kwenye kwamba niuzie bei fulani, mimi nitakuuzia, nitanunua kwa bei fulani, alafu huna lengo la kununua, lengo apandishe bei. Pia ingia hii, yani wewe ardhu thamanin ala sil'atin litafawud, ni kule kuidhihirisha thamani kwenye bidhaa kwa lengo la kwamba inyanyuke tu juu, au huna lengo la kununua, yani ili mradi tu usumbue mtu.
Wa an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa sahaba Abu Ayyub al-Ansari Allah amridhia amesema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man farraqa baina walidatin wa waladiha, atakayetenganisha baina ya mama na mtoto wake, farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm alqiyama, Allah atatenganisha baina yake yeye na baina ya nini? Na baina ya vipenzi vyake siku ya Kiyama. Hii yaingia kwenye watu mpaka wanyama yaingia. Kama una ng'ombe usimuuze mama hali ya kuandama bado ananyonya, sio sawa hivyo. Hata kuku bado mvifaranga ukauza mama yao au ukamchinja, supu bwana, ukachinja alafu vile viji kuku vifaranga vikapata shida. Hata mama hivyo hivyo pia. Na ndio maana katika athari mbaya la kumtenganisha baina ya mama na mtoto ni kupatikana malezi mabovu kwa mtoto. Muadhamu ya watu walioacha wake zao, wale watoto wale walileka vibaya. Niangalieni watoto wengi sana wamekuwa kama ni mwanamke kaziniwa kwa sababu tu alikosa malezi ya baba na mama. Kama ni kijana wa kiume kawa mlevi muhuni kwa sababu tu alikosa malezi ya baba na mama. Muadhamu ya wengi inakuwa hivi. Kwa hiyo kuna madhara ambayo yaonekana wazi wazi ukiachilia yale ambayo kayataja Mtume kuhusu kutokea yaumul qiyama. Watenganishaji yani hivi hivi, yani wewe unaona kwamba mtu akutakia khairi ambaye mtu akutenganisha baina yako wewe na unayempenda. Na hakuna mtu ambaye anampenda mtoto zaidi ya mzazi. Hakuna, yani hakuna anayempenda mtoto zaidi ya mzazi. Anampenda sana. So ukimtenganisha wapata wampa shida. Na iwe hata ule ummu walad ambaye tulimuona jana, ummu walad, mtumwa ambaye kazaa kupitia saidi wake, sio umuuze useme kwamba mimi nimekuuza wewe fulani, alafu mtoto wamwacha pale kwako wewe, mpa shida, wampa shida. Hadithi hii kapokea Imam Ahmad, na hilo jambo ni haramu. Na hayo maelezo kayatoa Sheikh al-Bassam kwamba hilo jambo ni haramun. Wasahahu Tirmidhi wal Hakim wa fi isnadihi maqalun wa lahu shahidun. Wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib Allah amridhia amesema, amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an abi'a ghulamaini akhawaini fabi'tuhuma, aliniamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni uze vijana wawili, wana watumwa vijana wawili ambao ni ndugu, nikawauza. Lakini kwenye kuwauza vile, fafarraktu bainahuma, nikatenganisha nikafarakanisha baina yao wao. Huyu nikamuuza hapa, mwingine nikamuuza kule, ndugu. Fadhakartu dhalika linabii sallallahu alayhi wasallam faqal, nikalitaja hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema hivi, adrikhuma fartaji'huma, wadiriki wawili hao na uwarejeshe, kavunje biashara. Wala tabi'huma illa jami'an, na wala usiwauze isipokuwa uwauze wao wote pamoja. Hivyo kwa maana usiwatenganishe, sio vizuri. Na ndio maana nani Ibn Uthaymeen yeye akasema katika hii faida, yajibu raddu al-bai'i idha kana batilan, yapasa kurejesha mkataba wa biashara ikiwa ni wa batil, kuvunja biashara. Hata kama ushatengana ukamfata mtu, bwana, biashara yetu kadha kadha kadha, usio ukasema kwamba faqad wajaba al-bai'u, kama hadithi zinazokuja mbele hapo, faqad wajaba al-bai'u. La, kama biashara na muamala ni wa batil, basi kuvunja yafaa, kama hapa. Na kadhalika rawahu Ahmad wa rijaluhu thiqatun wa qad sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud wa Ibn Hibban wal Hakim wa Tabarani wa Ibn al-Qattan. Na kadhalika vile vile wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik Allah amridhie, qala, amesema ghala as-si'ru fil madinati ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ghala as-si'ru, bidhaa zilipanda bei. Ghala as-si'ru, bidhaa zilipanda bei, fil madina, katika mji wa Madina, fi ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nasu, bidhaa zilipanda bei kwa maana vitu vikawa ghali. Ile mpaka sometime hata sasa hivi pia vitu vipo ghali, vipo ghali.
Na kuna baadhi ya mambo Mtume kayataja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar kwamba yakitokea hayo miongoni mwa natija yake ni matano, lakini kutokea matano hayo matano yakitokea hayo kutokea matano mengine kinyume chake, kama adhabu za yale matano yaliyotokea, mambo matano. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyoelezea Abdullah ibn Umar, aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin faqala ya ma'shara almuhajirin khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Mtume kataja hapo kwa mambo matano mkitahiniwa kwayo hayo mambo matano hayo, na namuomba Allah asije akawatahini kwayo mkayadiriki. Katika hayo kuna mambo ambayo Mtume kayataja, yani lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. La mwanzo hili kwamba hayatopata kudhihiri machafu na maovu ya zinaa na mengineyo mpaka yakatangazwa, isipokuwa kwenye jamii hiyo patadhihiri maradhi ya milipuko na magonjwa ambayo hayakupita kwa wale waliotangulia. Lakini katika aliyotaja Mtume katika maasi yatakayotokea, yakitokea maasi ya fulani watu wakafikia hatua wanadhulumiana, Mtume akasema wazi wazi, illa ukhidhu bisinin wa shiddati almauna walaula albahaim lam yumtiru. Mtume akasema wazi wazi kwamba itafikia hatua kwamba maisha yatakuwa magumu na kutakuwa na ukame, na kama sio wanyama mvua haitonyesha. Yaani kutafikia hatua jinsi ilivyokuwa watu walivyokuwa hawastahili kunyeshelewa wazee wa mvua, kama si hao wanyama wanaowafuga mvua isingenyesha, kwa sababu wale hawana dhambi wale, ndio maana Allah wanyeshelezea mvua wao na nyinyi wapata. Lakini sio kwamba haija kwenu nyinyi hivyo. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya mambo yani wanasema ulama khamsun bi khamsin, matano kwa matano. Hadithi ambayo yahitaji maelezo marefu, maana kuna vitu vingi sana. Sasa ukuta mtu afanya dhulma ambazo zawajibisha kuletewa jambo fulani, lakini kisha lile jambo hilo pia kwa sababu ya dhulma aliyoifanya pia aenda kwa washirikina. Yaani huu ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, giza juu ya giza. Atenda dhambi ambayo yapelekea apewe adhabu fulani, hiyo adhabu ikija aenda kwa waganga. Yaani kuna dhambi kaitenda ambayo apewa kama adhabu fulani, hiyo adhabu ikija hiyo ambayo natija ile dhambi, kwa sababu ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, shafikia hivyo sasa enda kwa waganga. Ndio maana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akasema kwamba wale washirikina wa zamani wale na wa sasa hivi ni wabaya zaidi kuliko wale wa mwanzo. Ukitaja hivyo washirikina wanasema hii kanzidi Abu Lahab ana nafuu kuliko sie. Kwa sababu wale walikuwa wakimshirikisha Allah kwenye wakati wa raha, kwenye wakati wa shida wamtakasia Allah ibada. Lakini sasa hivi kwenye wakati wa raha mtu ana pesa, ana gari, atundika kihirizi ndani ya gari, na hiyo gari pengine kaipata kwa ushirikina hapo. Lakini pia subhanallah, hii jamii yani si yeye. Faqala an-nasu, wakasema watu, ya Rasulullah ghala si'ru, wakasema watu, ewe mtume wa Allah, bwana bidhaa zimepanda bei, yani kuna hali ya shida. Fasair lana, hebu tuwekee bei maalumu, kwa maana kwamba sisi tunataka bwana masala kwamba yapanda yashuka, sisi tunataka tujue kwamba chungwa la uzwa bei fulani, isipande ibakie hivyo hivyo walivyotaka watu hivi. Faqala Rasulullah, jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu namkumbuka shekhe mmoja Allah amhifadhi, asema 800,000 alikwenda hija alafu akarudi na zikabakia miaka hiyo 800,000 tu, 800,000. Sasa hivi hizo 800,000 si za kutoka mpaka Kenya tu na hujafika hata nje ya Afrika, hapo bado upo hii Afrika. Allahu musta'an. Au pengine mtu akwambia kwamba mimi nilioa sasa nilipigwa sana mahari kwa sababu bibi yenu alikuwa ni mrembo, nilioa kwa 150. Na hapo pengine mtaa mzima wamemkomoa, hawana huruma nayo ustadhi wa watu 150. Sasa hivi wewe ukiambiwa umekomolewa, ushaumia wewe. Ushaumia. Hebu niangalie jinsi bei vitu vilivyopanda, yani vitu vilivyopanda. Ale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maisha yatakuwa magumu. Yaani sasa hivi mpaka ifikia hatua mchele 2000 kilo, 2000. 2000 ambayo subhanallah, au pengine afikia kwamba mpaka hatua Mpaka hatua yani wakuta mfano kuna baadhi ya vitu waingiza akili vyauzwa kama 250 hivi. Sasa hivi yani ukiangalia bei yake kwenye 100.